Hatujaja hapa kwa ajili ya ushabiki wa dini. Sisi hatushabiki dini na sisi sio wapenzi wa dini, bali sisi tuko mahali hapa kwa ajili ya kutangaza wokovu wa Bwana. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kutangaza Mungu ana haja na wewe. Pasipo dini yako, uwe Mbaniani, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe mpagani, Mungu ana haja na wewe. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mwambie jirani yako, tuko hapa kwa ajili ya wokovu wako. Tuko hapa kwa ajili ya wokovu wako. Hatupo hapa kwa ajili ya dini. Wewe baki na dini yako, mwambie baki na dini yako. Amina, amina. Sasa
Ili uloge biashara ya mwenzako ni mbegu unaipanda. My friend, itaota na ukubali kupokea matunda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umegeuza watoto wa watu kuwa machizi. Watoto, mama amehangaika kusomesha watoto wake, mama amekopa, ameingia na mikopo mpaka mabega amemshuka kwa ajili ya kusomesha watoto wake. Wewe umekwenda kuloga watoto wa mwenzako, wamesoma, wana masters, wana PhD, wana mavyeti yamejaa kwenye kabati, ila wanaokota makopo. Umewaroga, ni mbegu umeipanda. Utashangaa kabla hujafariki watoto wako watabeba hiyo hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usione vichaa wanazunguka kwenye hili soko, ni kwamba hawa vichaa waliibuka tu, waliibuka tu. Ukifuatilia wengine walikuwa madokta, vichaa wengine walikuwa wanafanya kazi kampuni ya vyuma vifaa, vichaa wengine walikuwa wanafanya kazi kwenye kampuni ya kutengeneza nguo. Vichaa wengine ukifuatilia walikuwa madaktari, wengine walikuwa wanasoma chuo mwaka wa pili, mwaka wa tatu, ghafla tu ubongo umegeuka kushoto. Ni nini? Kuna wapo katika mtaa huu kazi yao ni kuloga watoto wenzao. Hawataki kusikia watoto wenzao wamepata sponsor. Ni mbegu unaipanda. Utashangaa watoto wako watakuwa wanazunguka kama tairi la motorbike, hawana mbele, hawana nyuma. Uliharibu watoto wa wenzako. Mungu mlioko hapa, nimewapa maandiko ambayo maandiko haya yafungue akili yako. Ukiishi kwa uchawi utaangamia. Ukiishi kwa zinaa utaangamia. Usione watu wanatembea hapa ukasema jamani watu wamenenepa, watu wana miili. Hayo ni makaburi yasiyo na msalaba. Amina, amina. Ni makaburi yasiyo na msalaba. Kama laiti serikali ya Kenya iseme tunatoa vidonge vya ARV, tutakimbiana hapa Mlolongo, tutakimbiana. Kuna watu tunawajua wana vitambi, ni vidonge vichinene, lakini vidonge vikiondolewa walijibii kumbe imenyoka kama msumari wa bati. Ni vidonge. Sasa wewe ni kupita, ukiona tu mwanamke amebinuka nyuma unaye, unaye, unaye. Ukiona tu mwanamke mweupe unaye. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ni kama sufuria. Sufuria alichagui cha kupika. Sufuria moja unaweza ukapika mboga 50 na ugali juu. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Kuna watu mko hapa ulishalala na kila kabila. Uko hapa Mkikuyu ulianguka naye, Yesu inaitwa anguka nayo, huko huko mkaangushana. Wengine mko hapa kwenye mahindi huko mlipokoshana na Mbaluya, mara Masai, yaani ulishalala na kila kabila, Mkikuyu, mnani achenegee amune mliegeshana juu ya pikipiki, yaani wewe ulishaburuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Leo hii ninatoka kwenye kifungo cha uovu kwa jina la Yesu. Kila roho niliyowekewa ndani ya mwili wangu naiondoa leo kwa jina la Yesu.
Weka mikono yako juu. Weka mikono juu. Nataka niite nyota. Nataka niite nyota yako. Nataka niite nyota.